Kwa majina naitwa Tulibumi Watson Isongole, ni mzaliwa wa Itumba lakini ni mkazi wa Isongole. Kero langu ni kuhusu maji katika kitongoji cha Ipapa. Maji tunachota usiku wa manane, watu wamelala usingizi, hapa tunaanza kuchota maji. Hii kero inaniuma sana kwamba sisi wananchi ni halali kwamba sisi tu tunashindwa kulala usingizi, lakini tunaenda kuchota maji usiku. Je, mtatusaidiaje baba yetu ukiwa kama ni rais wetu wa Chadema? Pili, lingine tena, watu wa ardhi wanaweza kukupimia kiwanja, hicho kiwanja anaweza kamuuzia tena mtu mwingine. Ninaomba kwa msaada, mtu akipimia kiwanja chake aendelee kuishi kwenye kiwanja chake. Habari za kwenda kuingia katika kiwanja cha mtu mwingine sio vizuri. Ninaomba kwa msaada, ukiwa kama wewe ni rais wetu wa Tanzania katika chama cha Chadema. Pili tena, ndiyo tunalima mazao ya kilimo, mahindi. Mbolea tunapoandikisha tunaandikisha vizuri sana, lakini kwa baadaye tunapoenda kuchukua mbolea ile unakuta tumeandamana. Mimi nikawa kama mmoja wao, kama ni mzee, kwenda kusimama pale kwanza kusukumana na watu wa vijana hao wadogo ambao nimewazaa, wengine ni watoto wangu, wengine ni kaka zangu, wengine wadogo zangu. Si halali. Tungeomba kwa msaada kwamba kama mnaweza mkatusaidia basi kwa mbolea hiyo, kama tutakapoanza kununua, mtenge kwamba wazee nao wanakaa na mstari wao na vijana nao wanakaa na mstari wao. Tunaomba msaada muweze kutusaidia, kama mbolea itakuja ije kwa wingi ili iweze kutusaidia. Pili, tatu tena, kwenye kituo cha afya kama walivyoongea habari za afya, ni kweli mtu anapima, anakata bima, lakini amekata bima, unaenda kule anasema kwamba nenda kanunue dawa. Sasa maana ya bima inakuwa ni nini? Tunaomba muweze kutusaidia ukiwa kama rais wetu wa Chadema Demokrasia Maendeleo. Asante na shukuru.
Asante. Kwa majina naitwa Gloria Kashililika, mimi ni mwanachadema. Mimi na kero yangu moja kuhusu barabara ya kutoka Isongole kwenda Ileje Undali. Barabara ya kutoka Isongole kwenda Undali, sisi watu wa Undali tunaumia sana. Wa barabara wanapita kwenye nyumba yako, wanaona nyumba yako ya milioni 8, lakini wanakuandikia fidia ya milioni 5. Katika milioni 5 hiyo kuna makato, na tena nyumba yako inatakiwa uibomoe wewe mwenyewe. Mimi hiyo ni kero kwangu. Tena wanaweza kupita kwenye shamba lako ambalo unalima wewe, lina migomba, wanakuambia fidia ni shilingi 30,000. Hivi 30,000 ni ya kunisaidia mimi au ya kwao wao? Mimi nimeona kwamba bora wangekuwa wanasema tu kwenye mashamba hayo wasitupe hela yoyote. Maana 30,000 hainisaidii chochote. Mimi hiyo ndio kero yangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.